Serikali imeahidi kusimamia taaluma ya maendeleo ya jamii ili iweze kuleta tija katika jamii. Hayo yamesemwa mjini Morogoro na mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayeshughulikia vyuo vya maendeleo ya jamii, Bi Neema Ndoboka, wakati wa semina ya wadau kujadili na kutoa maoni yao kuhusu uboreshwaji wa mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii. Hapa mkurugenzi msaidizi anaeleza ni jinsi gani wizara itasimamia taaluma ya maendeleo ya jamii.
Wizara katika kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa wataalamu wenye tija wanaosaidia jamii, imejipanga kuhakikisha kwamba mitaala hii ambayo inaboreshwa, ambayo imezingatia mahitaji ya soko la ajira, mahitaji ya taaluma, itatekelezwa kama jinsi ambavyo inatakiwa katika vyuo vyake vyote, ili kwamba wataalamu tutakao watoa waweze kuwa mahiri, waweze kuwa na ujuzi, waweze kuisaidia jamii kujiletea maendeleo, kufikia uchumi wa kati na pia kuweza kutekeleza hii azma ya uchumi wa viwanda.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, Dr. Bakari George, anaeleza dhumuni la semina hii.
Kukutana kwenye ukumbi wa Tafori kwenye kikao cha washikadau wa maendeleo ya jamii, lakini nia kubwa ya kikao hiki ni kupitia mitaala ya fani ya maendeleo ya jamii. Takumbuka ya kwamba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ina jukumu la msingi la kusimamia fani ya maendeleo ya jamii chini ya sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996. Na katika hilo itakumbuka kwamba mitaala ambayo inatumika kwenye vyuo na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru ambayo ilianza kutumika mwaka 2013 inakwisha Juni 2018. Sasa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi kwa maana ya NACTE anaosimamia huwa anahitaji kila baada ya miaka 5 mitaala hiyo kupitiwa tena upya kwa kuangalia hali ya soko, kwa kuangalia hali ya taaluma, miundombinu na factors zingine. Sasa tumekutana hapa baada ya kuwa hatua za awali za upitiaji wa mitaala kama inavyoelekezwa na taratibu za NACTE zimefanyika, tayari ishafanyika situational analysis ambayo hii ni upembuzi yakinifu ambao kimsingi unaangazia nini kilichopo kwenye soko sasa hivi na nini mahitaji makubwa ya waajiri. Lakini baada ya hapo hatua nyingine za kitaalamu zote zimekamilika ikiwemo curriculum structuring ambao ni uandishi wa mitaala ambao tayari ulifanyika na timu ya wataalamu wa wizara iliyopewa mafunzo na NACTE. Kwa hiyo baada ya hatua zote hizi, hatua inayofuata sasa ni hatua ya stakeholders meeting au workshop ambao inahusisha wataalamu mbalimbali ikiwemo waajiri, vyuo, wanafunzi wenyewe na wahitimu. Unakutana pamoja na kuangalia maudhui, kuangalia mada, kuangalia mbinu za ufundishaji kwenye mitaala hiyo ili sasa na wao waweze kutoa maoni yao. Baada sasa ya zoezi kukamilika, timu ya wataalamu itaingiza maoni ambayo yametolewa kwenye kikao cha leo, na baada ya maoni yao kuingizwa, mitaala hiyo sasa itapelekwa kwenye mamlaka kwa maana sasa ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi yani NACTE kwa ajili ya kupata ithibati, kwa ajili ya kupata approval.
Naye mhadhiri kutoka Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Bwana Simon Kilasala amesema kuwa tafiti zilizofanywa zimebainisha mambo ambayo yanatakiwa kuboreshwa katika mitaala ya vyuo vya maendeleo ya jamii.
Kusanyika hapa katika ukumbi huu wa Tafori mjini Morogoro kwa ajili ya zoezi la kukutana na wadau wa taaluma ya maendeleo ya jamii na wadau wengine wa kada ya mafunzo katika kuweza kujifunza au kukusanya maoni kutoka kwa wadau hawa juu ya maboresho na mapitio ya mitaala kama jinsi ambavyo tumeelekezwa na vyombo vinavyotuongoza, nikimaanisha NACTE. Na katika zoezi hili tumetanguliwa na zoezi la utafiti wa awali ambao ulihitaji kufahamu ni vitu gani ambavyo vinahitajika au mahitaji ya sasa katika soko la ajira katika vyuo vyetu, kwa maana ya taaluma ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya cheti pamoja na ngazi ya diploma. Na katika tafiti zile tuliweza kujifunza mambo mbalimbali wa 20 katika nchi yetu, na katika mikoa ile tuliweza kutembelea walau wilaya zisizopungua 40 katika kukusanya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Na wadau waliohusishwa katika tafiti hizi walikuwemo wataalamu wa maendeleo ya jamii katika ngazi za kata, katika ngazi za vijiji, katika ngazi za halmashauri na pia katika ngazi za mkoa. Lakini pia tulihusisha na vyama vya wataalamu wa maendeleo ya jamii au chama cha wataalamu wa maendeleo ya jamii kwa sasa kwa jina la CODEPATA kilishiriki, na pia maoni yao yamechukuliwa na kufanyiwa kazi katika utafiti huu. Katika utafiti huu mwisho wa siku tumeweza kujifunza kwamba Tuna mahitaji mapya katika soko, ikiwemo ni pamoja na uhitaji wa wahitimu wetu kabla hawajahitimu waweze kupitishwa katika mafunzo ya vitendo kwa kina ili kuweza kupata yale maarifa pamoja na zile sifa ambazo zinatakiwa katika soko la ajira. Na jingine ambalo lilikuwa ni likubwa ni pamoja na mabadiliko ambayo yametokea katika ile mitaala ambayo sasa inakwenda kutumika kwa miaka 5 inayofuata.